Asante sana msikilizaji wa AWR Tanzania kwa kuendelea kufuatana pamoja nasi, na umewadia tena wasaa wa kwenda kubarikiwa na kipindi cha Ijue Kweli, kipindi ambacho kinaletwa kwako na watumishi wa Mungu. Kwa wewe ambaye msikilizaji unatupata kwa masafa ya 94.7 Bariadi, bila kusahau Mtwara 98.9, Moshi huko 93.1, Liwale 91.1, sambamba nikirejea Babati 97.1. Endelea kubarikiwa na wasaa huu. Basi mwalike ndugu, jamaa, marafiki ili tuweze kupata mibaraka hii kwa pamoja popote ulipo, na Bwana azidi kuwa pamoja nawe. Ninayekukaribisha katika wasaa wa kipindi hiki mimi ni Lea Thomas. Endelea kubarikiwa popote ulipo na Bwana akazidi kuwa pamoja nawe unapoendelea kubarikiwa na neno hili. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Wapenzi wasikilizaji wa AWR Tanzania, niwakaribishe katika kipindi cha siku ya leo, kipindi kinachoitwa Ijue Kweli. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na wainjilisti wa vitabu kanda ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, na mtumishi wa Mungu Michael Joseph ndiye anayeendesha somo hili. Hivyo niwakaribishe popote pale mlipo, tuweze kuomba kabla ya kuendelea na somo hili la leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana wasaa huu. Asante kwa baraka zako za pekee kwa kila mmoja wetu. Wako watoto wako ambao wamesikiliza masomo haya siku zilizopita. Imani yangu ni kwamba walibarikiwa. Endelea kuwabariki, endelea kutatua changamoto zao, endelea kuondoa maumivu wanayoyapitia, endelea kuwapatia kazi wale wanaohitaji, endelea kuwapatia watoto wale wanaohitaji, endelea kuwarekebishia waume wale ambao waume zao ni wakorofi na walevi na wasumbufu na kadhalika na kadhalika. Lakini pia wasaidie wale wanawake ambao ni wakorofi, ni wasumbufu, hawaheshimu familia, ni walevi pia. Baba, ninakusihi kila anayesikiliza mahubiri haya popote pale alipo, kwa sababu lengo kubwa ni kuwapatia matumaini, basi ukawapatie matumaini ya kweli katika mioyo yao. Neema yako yatosha, tuongoze sasa katika somo la leo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Msikilizaji wa AWR popote pale ulipo, nipende kukushukuru sana, na natambua uwepo wenu wale wafuatiliaji popote pale mlipo. Nimepokea simu nyingi, nimepokea message nyingi, na tunaendelea kuombeana. Wako ambao niliwapigia simu tukaomba, lakini wako ambao nimetenga muda maalum kwa ajili ya kuwaombea, lakini wako ambao nimewapigia simu kwa ajili ya kujibu maswali, na maswali mengi yanaendelea kujibiwa katika mfululizo wa masomo haya. Hivyo ni kuombe ewe msikilizaji wa AWR, endelea kusalia, iwe ni tabia yako kila siku kusikiliza AWR, maana majibu mengine pia yatapatikana katika mfululizo wa masomo haya. Hivyo nikukaribishe leo katika somo la siku ya leo, somo linalosema utunzaji wa Sabato. Utunzaji wa Sabato. Iko jamii ya wanadamu ambao wanachukulia Sabato kama siku tu, kama siku zingine pia. Hivyo hawaoni utofauti wowote na hawaoni sababu yoyote ya kuonyesha heshima katika siku hiyo na kufanya maandalizi ili kuifikia siku hiyo. Kwa hiyo leo tutajifunza ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaitunza Sabato, lakini kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaihalifu Sabato pia, ili tuweze kuwa waangalifu katika kuishi maisha ya utakatifu. Fungu letu la kwanza la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri imetajwa hapa leo, na heri hii imetajwa kwa yule ayatendayo haya. Yapi hayo? Jambo la kwanza, ayashikaye sana. Nini? Maagizo ambayo Mwenyezi Mungu ametoa. Maagizo gani? Agizo la kwanza, azishikaye Sabato asizivunje.
Lakini anasema auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Yaani kuna uovu zaidi ya kuvunja Sabato. Ukiwa muongo wewe ni muovu, ukiwa mzinzi wewe ni muovu, ukiwa mwizi wewe ni muovu, usipoheshimu wazazi wewe ni muovu. Vivyo hivyo usipoitunza Sabato wewe ni muovu. Kwa nini? Kwa sababu Sabato ni miongoni mwa zile amri 10 za Mungu. Amri ya 4 ambayo anasema ikumbuke siku ya Sabato, hiyo ni amri ya Mungu. Wengine wamejaribu kuihafifisha kwa kusema shika kitakatifu siku ya Bwana. Kitakatifu ni nini? Maandiko kama Biblia imeandika kabisa ikumbuke. Kwa nini anasema ikumbuke? Anasema ikumbuke kwa sababu ilikuwepo. Pale sio mwanzo wa Sabato. Mwanzo wa Sabato ni baada tu ya uumbaji. Siku ya 6 uumbaji ulipokamilika, siku ya 7 pale Eden Mungu alianzisha Sabato. Kwa hiyo tunakumbushwa. Na katika kitabu cha Isaya 56 sura ya 2 anasema heri afanyayo hayo, heri ashikaye Sabato, heri asiyefanya uovu wowote. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa AWR, kuitunza Sabato ni hitaji, ni takwa, linategemewa hilo na Mungu kwa mwanadamu yoyote. Uwe tu mwanadamu, utunzaji wa Sabato unakuhusu. Na katika kitabu cha Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, wa pili na 15. Torati sura ya 28, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, wa pili na 15 anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa maagizo yote ni pamoja na Sabato. Maana maagizo ambayo Mungu aliyatoa zilikuwa ni amri 10. Sasa hajasema utakapotimiza agizo moja. No, amesema atimizae maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia hii ya leo. Leo unamwambia Bwana akuinue katika viwango vya juu. Je, unashika au unatunza au unafanya maagizo anayokupatia? Huyafanyi. Akuinue wewe nani? Akuinue kwa sababu gani? Akuinue ili uweje? Maana maagizo yake huyashiki, Sabato yake huishiki. Wewe ni muongo wa kupindukia, wewe ni mzinzi wa kupindukia. Akuinue ili nini? Ili uovu wako uonekane, ili madhaifu yako yaonekane. Bwana anawainua watu ambao wamejitenga kwa ajili yake ili utukufu wake uweze kuonekana. Mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote na kukupata. Mstari wa 16 anasema, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Laana zingine zinatokana na kutokutii maagizo ya Mungu. Laana zingine ni zinatokana na kuto kuheshimu amri za Mwenyezi Mungu. Lakini baraka zingine zinatokana na namna ambavyo tunatii maagizo ya Mungu. Baraka zingine zinatokana na namna ambavyo tunafanya maagizo ya Mungu. Yohana 7:21 anasema, si kila niitaye Bwana Bwana atakaorithi ufalme wa Mungu, bali yeye ayatendaye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haitoshi kuitwa, inatosha nini? Kutenda mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, neno la Mungu linasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Sabato inasherehekewa baada ya kumaliza siku sita za kazi. Na leo hii wengi hawaikumbuki Sabato ili kuaminisha ulimwengu ya kwamba Mungu si muumbaji. Kwa nini? Kwa sababu utaaminisha ulimwengu ya kwamba Mungu ni muumbaji ikiwa unaitunza Sabato, kwa sababu Sabato ni ishara ya kwamba, ni kumbukumbu ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Hata sisi tumetokana na Mungu. Kwa hiyo ili kuifaidi Sabato hii vema, tunapaswa kufanya kazi siku sita. Katika siku hizo sita tunazoruhusiwa kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na maandalizi binafsi ya kuifikia Sabato. Huwezi kujiandaa siku ya sherehe. Maandalizi ya sherehe yanafanywa mapema. Ndio maana leo hii unasikia umepanga ufanye sherehe, lakini ulipopanga kufanya sherehe ukasubiri siku zimeisha, alafu unawaambia watu ninaomba mchango, sherehe yangu ni siku fulani. Watu wanakuambia kwa nini hukusema mapema? Kwa nini unatushtukiza? Hivyo ndivyo ilivyo hata katika utakatifu wa Sabato. Utakatifu wa Sabato inatutaka tujitunze, tujiandae, lakini tufanye maandalizi binafsi tangu siku ya kwanza. Siku ya kwanza unapofanya kazi ni maandalizi ya Sabato. Unapofanya kazi siku ya pili ni maandalizi ya Sabato. Unapofanya kazi siku ya tatu hata siku ya sita ni maandalizi ya Sabato. Kwa nini? Kwa sababu hata siku sita zinapoisha unakuwa umemaliza kazi. Vinginevyo kuna kazi zitakulazimu uzifanye siku ya Sabato. Ndio maana tunasema fanya kazi siku sita ili siku ya saba kweli uwe huru kupumzika miguuni mwa Yesu ukiwa huna kazi. Huwezi kupumzika wakati una kazi. Kwa hiyo kazi umepewa kufanya kwa siku sita. Fanya kwa siku sita. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 3 anasema, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Yaani popote utakapokuwepo. Popote utakapokuwepo. Uwe Tanga, uwe Morogoro, uwe China, uwe Ulaya, siku ya Sabato maandiko yanaita kama kusanyiko takatifu. Na kusanyiko hili ni kwa ajili ya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Luka sura ya 4 mstari wa 16 anasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Huyu nani? Huyu ni Yesu, kwamba hata yeye alipokuwa hapa duniani siku ya Sabato ilikuwa ni desturi yake kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu. Kama Yesu kwake ilikuwa ni desturi, kwa sababu hiyo nasi inapaswa kuwa ni kielelezo katika maisha yetu. Na kitabu cha Matendo 18 mstari wa kwanza na wa 4 anasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Sabato sio mara moja. Sabato inajirudia kila mwisho wa wiki. Ndio maana anasema kila Sabato Paulo alikuwa akitoa hoja, Paulo alikuwa akifundisha, Paulo alikuwa akihubiri kila Sabato. Si swala la bahati mbaya Paulo huyu kuwepo katika Sabato hiyo. No, hii desturi yake, kwa sababu kila Sabato anatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato. Lakini Walawi 23, mambo ya Walawi 23 mstari wa 32 anasema, itakuwa kwenu Sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu. Maana yake ni nini? Sabato inaanza jioni. Siku inaanza jioni. Ukitaka kujua kwa nini siku inaanza jioni, rejea katika Mwanzo 1:1, katika Mwanzo sura ya kwanza, katika kisa cha uumbaji, katika historia ya uumbaji, maandiko yanasema kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Maana yake ni kwamba siku inaanza jioni. Na hapo Mambo ya Walawi 23:32 anasema tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposikia maandiko yanasema siku ya Ijumaa ni maandalio ya sabato, tunaenda kupokea mgeni sabato. Hivyo ndivyo ilivyo kimaandiko. Tunazungumza habari ya maandiko. Habari ya maandiko. Lakini Isaya 58 mstari wa 13 mpaka 14 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitunza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahala pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sabato ni siku iliyobarikiwa, siku takatifu, siku iliyotengwa. Ndio maana unaona hapa kuna ahadi kwa wale wanaoitunza sabato ya kuinuliwa. Nini maana yake? Kubarikiwa, kuwezeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo maandiko yanasema ukigeuza mguu wako usihalifu sabato. Maana yake ni nini? Ndiyo, kuna mambo mema sana ambayo unaweza ukayafanya kama mwanadamu, lakini sio ya kuyafanya siku ya sabato. Maana haya ni mambo yako binafsi. Siku ya sabato, sabato ni ya Mungu. Sabato ameandaa Mungu ili watu waweze kumwabudu, watu waweze kumtukuza. Kwa hiyo chochote utakachokifanya siku ya sabato iwe ni kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili yako mwenyewe. Sio kwenda kucheza mipira, sio kwenda kuangalia movie, sio kwenda kufanya maburudisho, burudani. Ni siku ya kutafakari habari ya uumbaji wa Mungu wetu. Anasema utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahala pa nchi palipoinuka. Unahitaji baraka? Ndiyo. Itunza sabato. Nehemia 13 mstari wa 15 mpaka 17. Neno la Mungu nasema, siku hizo naliona katika Yuda watu wengine walikanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato. Na wengine walichukua miganda na kupakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioileta Yerusalemu siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakauzia wana wa Yuda siku ya Sabato, na mumo humo Yerusalemu. Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda, nikawaambia, ni neno baya gani hili mnalolifanya ninyi ya kuinaji siku ya Sabato? Aha, tunajifunza nini hapa? Kwamba biashara haipaswi kufanya siku ya Sabato. Hatupaswi kununua siku ya Sabato. Huo ni uhalifu. Hapa mtumishi wa Mungu anasema aligombana na wakuu wa Yuda na viongozi wa kanisa. Kwa nini mnanunua na mnauza siku ya Sabato? Lakini mstari wa 18 anasema, je, sivyo hivyo walivyofanya baba zenu na Mungu wenu? Je, hakuyaleta mabaya haya yote juu yetu na juu ya mji huu? Nanyi hata hivyo mwazidi kuleta ghadhabu juu ya Israeli kwa kuinajisi Sabato. Unapoinajisi Sabato, unatangaza vita na Bwana. Unapoinajisi Sabato, unapokuwa huitunzi Sabato, unamkana Bwana kwamba Mungu wewe si muumbaji, ndio maana siitunzi Sabato, sikutambui kama ndio chanzo cha vyote hivi, ndio maana siikumbuki Sabato. Hiyo ndio tafsiri halisi. Lakini mstari wa 19 anasema, ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, yani maandalio ya Sabato siku ya Ijumaa, anasema kuwa na giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato ishe, na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango, ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato.
Huyu ni kiongozi wa dini, alichukua hatua kubwa ya kiumkakati kwamba Ijumaa inapofika jioni kabla ya Sabato milango inafungwa, hakuna chochote kinachoingia, hakuna mzigo wote unaoingia siku ya Sabato, maana Sabato inaingia. Kutunza Sabato ndio somo la siku hii ya leo. Mathayo 12 mstari wa 11 mpaka 13, neno la Mungu nasema, akawaambia, ni yupi kwenu miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi halali kwenu kutenda siku ya Sabato? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato? Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyoosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Ni katika huduma ambayo Yesu alikuja kuifanya duniani ya kuwaponya wagonjwa, kuwafufua wafu, lakini kuwapatia msaada wenye shida mbalimbali. Lakini akiwa katika misheni yake hii ya utume, watu walimshtaki kama mhalifu wa Sabato. Lakini akawauliza, akawapatia mfano kama huu: ni yupi kwenu kondoo wake atakapotumbukia shimoni akamwacha, asimshike akamsaidia? Kama hayupo, mnaweza mkamsaidia kondoo. Habari gani juu ya mtu aliyeugua miaka ya kutosha? Habari gani mtu ambaye anapitia taabu mbalimbali? Habari gani mtu ambaye anahitaji kuwekewa mikono akapona? Kama kondoo unaweza ukamsaidia, kwa nini usimwambie mtu inuka uende? Kwa nini hili unalichukulia kama sehemu ya kazi, lakini kuokoa kondoo si kazi? Kwa hiyo hapa anachokifundisha Yesu ni kutenda mema siku ya Sabato, ikiwa ni pamoja na ibada, ikiwa ni pamoja na kusoma neno, ikiwa ni pamoja na kuomba na kuwaombea watu wengine. Hata hivyo, ni siku ambayo inafanywa kuwa takatifu. Ni siku ambayo inafanywa kuwa takatifu. Kwa hiyo Yesu anawakumbusha hivyo kwamba kama kondoo akidumbukia unamsaidia, vivyo hivyo na mwanadamu anayehitaji msaada wa uponyaji ni halali yake kupata siku ya Sabato, kwa sababu siku ya Sabato ipo kwa ajili ya mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Marko 2 mstari wa 27 mpaka 28 anasema, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba yani wewe uitunze Sabato usiitunze, huisaidii chochote. Sabato ni siku, kuitunza au kutokuitunza wewe yenyewe haifaidiki na chochote, isipokuwa unapoitunza Sabato, unapopumzika siku ya Sabato, ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya ustawi wa afya yako wewe ya kimwili, ya kiroho na hata ya kiakili. Tupo katika miisho ya ulimwengu ambapo ubize kila kona, watu hawana muda wa kupumzika. Lakini leo Mungu ametupatia siku nzima ya kupumzika kama agizo, kama amri, na bado tumekataa. Tunahitaji afya kiasi gani? Tunahitaji kuwa na uwezo mkubwa kiasi gani? Mungu ametupatia Sabato hii kama pumziko. Yaani shida zetu za wiki nzima tumeziweka pembeni. Ni siku ya kukutana na Mungu wetu ili aweze kusema nasi, nasi tuseme pamoja naye. Lakini kitabu cha Kutoka sura ya 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza, wa pili, wa 9, 21 na 23 anasema, basi hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Hawa ni taifa la Israeli lilipokuwa kule Misri katika utumwa. Ilifika wakati waliomba, walilia, walijuta, walitubu. Mungu akasikia kilio chao. Hivyo Mungu akamtuma Musa akamwambia, nenda mwambie Farao awaachie watu wangu waje wale sikukuu. Maana yake ni nini? Waje waitunze Sabato, wanikumbuke kama muumba wangu. Kwa nini? Kule walipo wako utumwani, hawawezi wakafurahi. Hawawezi wakaitunza Sabato kwa sababu wanashinikizo kuivunja, wanatumikishwa sana. Lakini mstari wa pili anasema, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Mstari wa 9 anasema, wapeni watu hawa kazi nzito, Waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Kwa nini anasema hivi? Musa alipoenda kumwambia Farao waachie, Farao ndio akaongezea mzigo mzito. Hivyo ule mzigo mzito Musa akaona kana kwamba amebebeshwa yeye. Hivyo anaenda anamwambia Mungu, yani ulivyoniambia na nilivyoenda tu kusema, taifa lako linatumikishwa mara 100 zaidi. Kwa hiyo akahisi yale maumivu. Mstari wa 23 anasema, kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hawakuwaokoa watu wako hata kidogo. Ndivyo ilivyo hata katika leo. Unapotaka kusalimisha maisha yako katika kuitunza sabato ya Bwana, ndivyo shetani anavyokujazia mzigo, anakupa kazi hii, anakupa shughuli ile, ili tu uwe busy. Lakini katika taifa la Israeli, kusoma kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 23 mpaka 27 28 hivi, anasema, akawaambia, ndilo alilonena Bwana, kesho ni sherehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Siku ya sita, siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato. Siku hiyo hakitapatikana. Ikiwa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Walipewa mfumo mzuri tu wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kwamba kwa siku ya kwanza utatoka utaokota, siku ya pili utaokota chakula, maana Mungu alikuwa anashusha chakula kutoka mbinguni. Siku ya tano utaokota, unaokota cha siku moja. Ndio maana Mungu anasema fanya kazi siku sita. Kwa hiyo ukiokota siku ya pili, ukiokota chakula cha leo na kesho, hiyo uliyoweka ya kesho inaharibika. Siku ya tatu ukiokota ya siku ya tatu na siku ya nne, hiyo ya siku ya nne inaharibika. Kwa hiyo siku ya kwanza uokote, siku ya pili uokote, siku ya tatu uokote, siku ya nne uokote, siku ya tano uokote ya siku hiyo. Lakini siku ya sita uokote mara mbili, ambapo moja utatumia siku ya sita, ya pili utatumia kwa ajili ya siku ya Sabato. Na hii utakayoilaza siku ya sita kuja ya Sabato haitaharibika. Kwa nini? Kwa sababu ni agizo ambalo Mungu ameliweka. Sasa walikuwepo wabishi ambao hata leo wapo pia, walikuwa hawaokoti mara mbili siku ya sita. Hivyo siku ya saba wanalazimika kutoka kwenda kuokota. Wanapotoka kwenda kuokota hawakuti chochote. Kwa hiyo siku ya Sabato kwao inakuwa changamoto, siku ya Sabato kwao inakuwa huzuni, siku ya Sabato kwao inakuwa ni ya kukaa na njaa, kwa maana jana hawakuokota. Kwa hiyo wanajifunza kuitunza Sabato wakiwa na njaa, wanajifunza kuitunza Sabato wakiwa na huzuni, wanajifunza kuitunza Sabato huku hawaoni upendo wa Mungu. Ndio maana Mungu anatutaka tufanye maagizo yake kwa uhiari wetu, ili katika siku ya Sabato tuweze kuona mkono wa Bwana. Vinginevyo hatutamuona Bwana kuwa ni mwema, kwa sababu siku ya Sabato tuna njaa, jana hatukuokota na ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo anasema katika Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30 anasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa kweli Sabato ni siku ya pumziko, lakini leo Yesu anatuita tupumzikie kwake, apate nafasi na sisi, aweze kutusaidia mzigo tulionao, aweze kutusaidia dhambi tulizonazo, aweze kutusaidia maumivu ya familia tulionayo. Tupumzike, tujitie nira yake, tujifunze kwake, tuwe wapole na wanyenyekevu, ili neno lake liweze kupata nafasi katika mioyo yetu. Vinginevyo tutaendelea kuteseka, tutaendelea kuumia, tutaendelea kuhuzunika na hatutaona upendo wa Bwana, maana tunaihalifu Sabato kila leo. Hivyo neno la leo linatutia moyo kwamba tujisalimishe kwa Yesu Kristo, ili Yesu Kristo atusafishe, Yesu Kristo atupumzishe, Yesu Kristo atutie nira yake laini, Yesu Kristo atusaidie kuwa wapole na wanyenyekevu, Ili tuikumbuke siku ya Sabato na kuitunza kama siku pekee ambayo Bwana aliifanya kuwa takatifu baada ya kufanya kazi katika siku sita. Rafiki yangu msikilizaji wa AWR popote pale ulipo, ikiwa unasema Bwana, niko tayari kuikumbuka siku ya Sabato, niko tayari kuitunza Sabato takatifu, sintafanya kazi yoyote, mimi wala watoto wangu wala ndugu zangu wala wanyama wangu, popote pale ulipo, fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana katika siku ya leo. Umetufundisha habari ya utunzaji wa Sabato. Baba, tumefanya uhalifu, ndio maana laana imetukumba kila leo. Tunahitaji baraka zako za Sabato. Hivyo tunakusii Baba, pata nafasi katika mioyo yetu ili mizigo yetu tuisalimishe kwako. Endelea kutubariki, mbariki na msikilizaji popote alipo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Rafiki yangu msikilizaji, ikiwa una maoni, ikiwa una swali, ikiwa unajitoa maisha yako kwa Kristo popote pale ulipo, wasiliana nami kupitia namba 0759 53 39 33, 0753 50 0759 53 39 33. Mungu awabariki sana. Endelea kusikiliza AWR Tanzania, sauti ya matumaini.